Mana yo mu ijuru we, ayi data mwiza we, ibi ni ibiki we? Ninde winjiye muno yeme we? Ayi, ntawamubonye we.
Naamini ya kwamba hivyo vilio ambavyo unavisikia hapo, usishangae wala usijiulize maswali mengi, vilio vimetokea wapi. Ni majemedari watano ambao walikuwa wakisumbua Kongo kwa muda mrefu, ambao waliweza kufariki hapo jana katika vita ambavyo vilivyokuwa vikali huko milimani Minembwe, ndio ambao waliokufa. Kuna majemedari watano, lakini katika kundi la watu ambao waliweza kufariki ni 35. Aidha katika Kiswahili cha Kongo ni watu 35 ndio ambao wameweza kufariki katika hivyo vita vya hapo jana. Habari zimeelezea kuwa wameweza kupigwa na drones ambayo iliyotoka Rwanda, ndio ambayo iliyoweza kuwaua, na hiyo drones imetumwa na Kagame mwenyewe ndiye ambaye aliyeweza kuangamiza. Nipende nikuambie kwamba mpenzi mtazamaji, vita hivi si vya kwetu, bali vita ni vya Mungu. Mungu mwenyewe ndiye ambaye anapiganisha vita hivi, nasi Wakongomani tukae kimya na kunyamaza, tuone kile ambacho Mungu atakachokitenda. Hizo hao ndio watu ambao wameweza kufariki. Huyu ambaye nayemuona hapo katika screen anaitwa Colonel Makanika Rukundo, ndiye ambaye ameweza kufariki, ambaye alikuwa akisumbua sana katika milimani huko Minembwe na jeshi lake ambalo lilikuwa likiitwa Ngumino Twirwaneho. Kumeweza kufa majemedari watano, kuna Makanika Rukundo, kuna Ndari, kuna Migabo, kuna Mukalai na Sematama. Ndio majemedari wakubwa watano ambao walikuwa wakiongoza kundi la Ngumino Twirwaneho, na wote wameweza kusambaratishwa, hakuna hata mmoja aliyeweza kubaki kuwa hai. Aidha kusema ya kwamba mimi ndio nimenusurika, wote wamekufa papo hapo. Hiyo ndio ambayo inaendelea kumpenzi mtazamaji, uwe nasi mwanzo mpaka mwisho. Tutazidi kukujuza habari zingine motomoto ambazo zinazoendelea huku kwetu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kwa wale ambao wanaosema eti ya kwamba Kamanyola imeshakuwa katika mikono ya M23, huo ni uongo mtupu, maana wazalendo bado wanazidi kufanya kazi yao. Na kuhusiana na huko ambako maeneo ya milimani wamesema ya kuwa M23 wamekuja kuona maeneo ya Kamanyola kuna askari wengi sana wa wazalendo ambao wanaozuia hapo, wakasema ya kwamba wapate kumpenyeza, wapate kupita njia za milimani ili wapate kufikiria huko Minembwe kwa ajili ya kushika ile airport ya Minembwe, lakini imeshindikana kwa hao hao ambao wangelikutana nao huko ili wapate kuunganisha nguvu kwa pamoja kwa ajili ya kubana kwa ajili ya kuchukua zingine chimbo ambayo ikiwemo jimbo ya Tanganyika na hiyo chimbo ya Manyema. Lakini kinachowafunga sasa hivi hadi mpaka sasa hamjasikia nyingine habari ya kusema kwamba wameshakuwa mahali fulani, ni kwa sababu hao wazalendo wanafunga hapo Uvira na Kamanyola, ndio maana hawajapata njia ya kuweza kupita. Na mpango wao ulikuwa ya kwamba wapate kupita njia za milimani, wapate kutokolezea katika Minembwe kwa ajili ya kuungana na hao wenzao ambao wamefariki, ndio wangeunganisha hizo nguvu kwa ajili ya kutaka kudhibiti Kivu yote mzima, kwa sababu ijapokuwa Kivu imedhibitiwa katika mji mkuu wa Bukavu, lakini baadhi ya maeneo nyingine ambazo kuna eneo nyingine nyingi ambazo hazijakamatwa na M23 hususan wilaya nne, haiza territory nne, tarafani Fizi, Uvira, Shabunda, Mwenga hazijadhibitiwa bado. Ndio hiyo mpenzi mtazamaji, upate kuona mwanzo mpaka mwisho kinachoendelea hapa kwetu Kongo, hususan katika jimboni Kivu ya Kusini na jimbo ya Kaskazini. Ndiyo mambo ambayo inaendelea huko. Mengine zaidi tutawaarifu kama itawezekana, na naamini ya kwamba kuwa mwanzo katika wa hizi vitu zetu umeweza kusikia vilio ambavyo vinavyosikika kwa hao ambao wamefariki ndugu zao. Asante sana mpenzi mtazamaji, uwe wa kwanza kusubscribe channel yetu ya AloboVibes TV na kushare na kucomment na kulike. Asante mpenzi mtazamaji, tuko pamoja.